Si ndio? Poa, mtazamaji wa DuniaTV, tuko live maeneo haya ya Kinyerezi, nimekutana na ndugu yangu bwana, anaitwa Mr. Mwanya, lakini ni mshabiki mkubwa wa Young Africans ambao ni mabingwa wa kihistoria, wanaitwa mabingwa wa muda wote, mabingwa wa kandanda Tanzania. Unakubaliana na hilo?
Hilo swali liko wazi kabisa. Yaani unavyozungumzia amini timu ambayo inajua kucheza mpira na timu bingwa kwa muda wote na nyakati zote ni Young African. Na sio tu Tanzania. Hii ni Afrika hadi Mashariki, kusini mwa jangwa la Sahara. Hapa ndo tupo sasa kwenye mchakato wa kuteka sasa soka la Afrika kwa ujumla.
Wanasema Simba wao ndio wa kimataifa, unakubaliana na hilo?
Hamna kitu Simba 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 huko Mikumi Serengeti, kimataifa wapi? Hamna kitu.
Wao ndio wazee wa kimataifa.
Hamna, hizo ni nadharia potofu.
Na safari wanaenda robo finali wale. Anamkuzania lakini wanaenda.
Hamna, atoboi kwenye ile michuano atoboi. Yeye yuko tu pale anahangaika hangaika anaruka ruka basi.
Anaingia. Anasema anamsubiri Oroya.
Ashindi kwa Oroya. Kwa Oroya atoboi. Kwa yani atoboi pale, usije ukadanganywa na haya matokeo ya mechi zao mbili hizi. Wamepata ushindi katika mazingira magumu mno na yote ni kwa sababu ya basi kurudi kinyume nyume. Si wanaamini sana uchawi. Kwa hiyo atoboi.
Wanasema Fiston Mayele anaweza akawa ni mshambuliaji wa muda wote wa Young Africans au kuna wengine washapita wakubwa zaidi wa kimataifa.
Fiston Mayele, unavyozungumzia Fiston Mayele, huyu ni mshambuliaji bora sana kuwahi kutokea. Fiston Mayele yupo kwenye klasi ya Haaland, yupo kwenye klasi ya Cristiano, yupo kwenye Haaland, yupo kwenye klasi ya Kylian Mbappe. Kwa hiyo ni bahati sana kuwa na mchezaji amini kama Fiston, lakini pia ni bahati kubwa sana kwa taifa kama Tanzania kushuhudia live uwezo wa Fiston Mayele. Hebu fikiria tu Fiston Mayele anaenda Mlimani City. Yaani yupo kwenye nchi yako, hivyo unajisikiaje? Mara yuko Avic Town Kigamboni, mara yupo kwa Benjamin Mkapa, mara yuko Salamanda Tower.
Salamanda.
Kwa ni bahati kubwa sana kuwa na Fiston Mayele kwenye hili taifa. Na ukitaka kunielewa vizuri, fuatilia amini mataifa ambayo yameendelea. Kwa mfano kama Cristiano alivyoenda Uarabuni. Yaani issue sio kuchezea tu kwenye ile timu Al Nassr. Issue ni kwamba tuna Cristiano kwenye taifa letu. Kwa hiyo Watanzania wana bahati kubwa sana kumshuhudia Fiston Mayele. Na hata makolo wenyewe kuna nyakati alijaribu kumsajili lakini hawana hela, hamna chochote. Kwa mwisho wa siku ni sifuri kabisa.
Miongoni mwa vitu ambavyo wanayanga wanazungumza ni kwamba ile timu kuna watu hawaelewi wanachokifanya. Jezi Ducapel Moloko na Tuisila Kisinda. Bwana, wale wanasema kwamba mmepigwa.
Nani kaongea hivyo nani? Unaangalia na chanzo cha taarifa.
Shabiki
Kama wewe umemsikiliza mtu wa Milembe, tegemea kukutana na mambo ya kimilembe milembe.
Tuisila Kisinda yule.
Vizuri. Tuisila Kisinda ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana. Wewe hujaona ile finishing na TP Mazembe?
Ndio kwa Jezi Ducapel Moloko.
Sikiliza vizuri, chagua watu sahihi wa kuwasikiliza. Kuna muda mwingine unaweza ukapokea taarifa mbovu. Sio unanipata vizuri? Chagua sehemu sahihi ya kupokea taarifa. Kwa kama kaongea chizi, basi sawa, utakuja kama utakuwa ni mtu wa kufuatisha habari za kichizi chizi, basi utakuwa huko. Lakini Tuisila Kisinda ni mchezaji wa klasi ya juu. Yeye anaonekana tu kwenye matukio muhimu. Sio kama wao kina Bareke sijui wakina sijui Sako, hamna kitu wale.
Tukubaliane bwana, Tuisila Kisinda mmelamba dume.
Tuisila Kisinda ni mchezaji classic kabisa, usiniambie tumelamba dume. Kulamba lamba dume ndo lugha gani unaniambia?
Yaani mmelamba dume kwenye karata ile, mmelamba dume kwa Tuisila Kisinda.
Haturuhusiwi kucheza karata, karata haziruhusiwi. Tuisila Kisinda ni mchezaji mwenye klasi ya juu.
Ya juu zaidi.
Ana chemistry kubwa, ana physical appearance, ana physics chemistry kwenye masuala ya soka, ni mchezaji mwenye uwezo wa juu.
Ana kombe la shirikisho. Analo kabatini. Medali anayo.
Ana kila kitu ambacho mchezaji anapaswa kuwa. Ameshashinda tuzo zote. Ameshinda hadi mchezaji bora wa Afrika. Ameingia kwenye kinyang'anyiro mwaka 2012 cha Ballon d'Or, kachuana na Messi japo hakuchukua kula nyingi kwa sababu alikuwa hajajiandaa vizuri kwenye upigaji kula. Kwa hiyo ni mchezaji classic.
Kama Jezi Ducapel Moloko mmelamba dume.
Morocco ni noma yule. Wewe mwenyewe umeona. Yaani anaonekana tu kwenye matukio muhimu, kwenye assist. Yaani mchezaji mwenye akili kubwa, speed, uwezo, nguvu, hivyo.
Bakari Nondo Mwamnyeto kaimarika sasa hivi. Bakari Nondo.
So sasa hivi alafu mbona uko na maswala ya kichochezi chochezi wewe kimbi na komwe lako. Nondo Mwamnyeto ni Nondo Mwamnyeto hivyo hivyo.
Ni nondo, yani tangu anaanza kucheza soka, tangu utotoni mwake kwenye umitashunta umiseta, ni nondo hivyo hivyo.
Yule yule.
Yule yule hajai kubadilika.
Kubadilika. Kushuka kiwango.
Mbona walikuja wakataka kumsajili Barcelona kwa nyakati tofauti tofauti, Manchester walituma maombi. Hatuwezi sisi kutoa amini injini, amini hatuwezi kutoa amini nguzo muhimu ya timu tukauza tu kwa sababu ya ziki. Sisi hatuna ziki ndogo ndogo, GSM yupo. Unataka milioni 600, GSM kaeka pale milioni 600, watu wanafanya kazi, hakuna kutoka. Tofauti na hao wenzetu hawa. Mchezaji akiperform tu vizuri kwenye mechi moja au mbili, kauzwa. Timu ina njaa ile hatari.
Mwamba wa Gadugu kama Nabi amuelewi hivi mwamba wa Gadugu. Kula mkeka sometime na bench nini nusu.
Hizo ni taarifa.
Kumbukwa sana Faisal mwamba.
Hizo ni taarifa potofu. Hizo ni taarifa potofu. Timu haina migogoro.
Mwamba wa Gadugu anakufurahisha.
Timu haina kwanza wewe ndo nani?
Mwamba wa Gadugu.
Mwamba Gadu ndo nani?
Kiazizi.
Aziz Ki. Aziz Ki sasa unataka kusemaje sasa? Aziz Ki kuna mchezaji anamfikia Aziz Ki kwenye katika ile taifa.
Lakini mbona kama wanaona watu hawatendei haki.
Watu gani?
Wanamtia mkeka, anarudishwa, anakaa benchi, anaingizwa mtu mwingine, hawaelewi.
Ni kikosi gani?
Kiwango chake amfurahishi kocha.
Nisikilize, usiingie kwenye maamuzi, usiingie kwenye akili ya mwalimu. Kikosi ni kipana, sijui unaelewa. Tuna ligi kuu, tuna Azam Sports, tuna michuano ya shirikisho. Kwa hiyo kuna muda mwalimu anaona kabisa kwenye hii mechi acha nimtumie mtu huyu. Kwenye hii mechi acha nimtumie huyu. Kwa hiyo wewe masuala ya kuanza kusema eti sijui anakalishwa benchi sijui nini, hizo chokochoko sisi hatuzitaki. Sisi timu yetu inaendeshwa vizuri, alopo nje ni kama yupo ndani na alopo ndani yupo kama yupo nje.
Hivi hujaona pengo la Faisal pale?
Pengo la Faisal? Hamna pengo pale wewe. Wewe una Shua Boy, una Aziz Ki, una Bangala, una Aucho, pengo litatokea wapi?
Unasema pengo pale lipo.
Pengo ni huko huko, mapengo ni huko huko. Wewe si unamuona alivyokaa huko, alivyokaa huko, alivyoenda kujificha huko sijui mwenyewe. Ni yule Faisal tena.
Pale kwenye namba 10 pale lazima kuna pengo ya namba 10 ile.
Tumefungwa mchezo gani?
Afrika.
Tumefungwa mchezo gani?
Mara anapanda Mudatili, mara mwamba wa Gadugu. Yaani hamna mwenye namba yake.
Sasa tumepoteza mchezo wote ndugu yangu. Si ndio kwanza tumezidi kuperform vizuri.
Kashinda.
Kwa hamna pengo, yaani swala pengo hilo swala ondoa. Hamna.
Mwaka huu unaona Yanga wapi?
Na hiyo nambari sana. Nafikiri tunaenda kuchukua kwanza ligi kuu misimu takriban 50 mfululizo. Hakuna atakaoingilia, hakuna kwa sasa hivi. Misimu 50 mfululizo. Sijui unaelewa vizuri. Kwenye kimataifa sasa sisi ndo tumempa ari mama ya kuweza hata kufuatilia mpira. Mama kwa mara ya kwanza, na sio mama tu, marais hawanaga kawaida ya kufuatilia soka. Lakini Yanga imebadilisha hii nadharia.
System.
Rais pamoja na majukumu yake ya kuiongoza nchi, anatakiwa awe na muda wa kufurahia, wa kujiburudisha. Yanga ndio imefanya hivyo. Ushaikuona wapi? Ushaikuona wapi rais anaangalia mpira?
Melambe la mama mpaka sasa shilingi ngapi?
Milioni 30.
30. Mtanya na ngapi? Mtanya na ngapi?
Tena na milioni 10 kazibahatisha, anakuambia anashukuru Mungu. Na wamegombana, unaambiwa. Walipata zile milioni 10, wamegombana kwa sababu inabidi milioni 9 iende kwenye mfuko wa timu kwa ajili ya kulipia madeni. Sijui unaelewa vizuri, ya chakula, madeni ya yes.
Kwa madeni?
Wana madeni wewe unajua mambo babu.
Za ndani unazo kumbe?
Wana madeni, wanadaiwa daiwa vyakula, sijui kuna kodi za nyumba, kuna kodi za uwanja, kuna naniliu zile jezi zile alowekeza, amewekeza hela nyingi kulikoni mapato. Kwa
Ingia na right na club.
anaidai club. Wanadaiwa kweli.
Kwa shida Simba pale uchezaji dakika 90 zao. Shida nini kwenye Simba?
Kwenye Simba.
Nini kinachowatafuna? Kwa hiyo kama mtu wa boli unavyoangalia mpira.
Simba wanatafunwa kila sehemu. Sijui unaelewa vizuri. Yaani ni kuanzia kwenye falsafa ya uchezaji, hamna wanachokicheza. Kuanzia kwenye uongozi, migogoro muda wote. Kuanzia kwenye mganga wao, mara wana waganga karibia 30 50. Mara mganga wa Vingunguti anasema sijui eti endesheni gari kinyume nyume. Mganga wa Gongo la Mboto anasema jamani chinjeni mbuzi. Mganga wa Yombo Vituka anasema msichinje mbuzi, chinjeni kondoo. Yaani wana migogoro kila sehemu. Sijui unaelewa vizuri.